Kulikuwa kuna migogoro ya hapa na pale kwenye swala la kuuziana dhahabu kati ya wanunuzi na hao wauza. Kwa nini? Kwa sababu soko walikuwepo. Kwa unakuta mtu anafanya biashara na mtu nyumbani kwake. Kwa unakuta huyo anayenunua anakupangia bei yote anayotaka akiwa na bunduki mezani. Wewe mwenye dhahabu ushamkabidhi, utasema nini? Soko pia limesaidia migogoro ya hapa na pale. Kama hivyo nilivyosema mwanzo, unaenda kufanya biashara na mtu ametoa bunduki yake, bei anayotaka ndo hiyo, utake usitake. Lakini saa hii sio hivyo, haiko hivyo tena. Kuna afisa polisi pale, kuna maafisa, huwezi kuongea lolote wewe dealer, hapana, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo pale. Anakwambia gramu moja labda 60,000, utake unataka utakubali, sawa sawa. Lakini sasa hivi imekuwa rasmi sana, imekuwa official kiasi kwamba hata mchimbaji anapotoka na mzigo wake elution huko kwenye kiwanda cha uzalishaji wa dhahabu, anaongozana na maafisa. Kuna afisa madini, kuna afisa wa polisi na kuna afisa wa ulinzi na usalama au watu wa TIS. Kwa hiyo labda swala sijui unaweza ukatoroka na dhahabu, haiwezekani. Na mtu unaona kabisa kwa nini nitoroke na dhahabu wakati sokoni ninakoenda kuna bei rafiki. Sawa sawa. Kwa bei pia ni bei nzuri sana kwa watu hawa. Mfano chukulia leo hii iko 176,000. Sawa sawa, gramu moja inauzwa shilingi 176,000. Wakati kipindi hicho mtu anauziwa hata anafanyiwa bei ya 50,000 kwa gramu moja. Kwa unaweza ukaona kuna tofauti kubwa sana. Sawa sawa. Lakini pia kwa upande wa dealers imekuwa rafiki kwa sababu wanajua sehemu gani tutakuwa, mteja gani ni mteja wangu, mteja gani sio mteja wangu. Kwa hapo kuna mgawanyo mzuri pia hata wa wateja.